Sure kwamba amemalizana na all irrigation schemes mpaka saa hii, 4 years down the line, with 3 financial years, William Ruto with a budget of 1.5 trillion shillings, mpaka saa hii mpaka saa hii William Ruto hajamaliza any irrigation scheme.
Because the subsequent financial years alikuwa na save hiyo pesa. Yeah. Yes.
Ukienda uangalie historia za kina Toyota, kina Nissan San, utapata they were just small concept that were being practiced back then.
Yes.
Gava ikaona, by the way, there's an opportunity here, and instead of us creating other alternative, wacha tupump do, na waka protect hizo industry, hizo kampuni, to a point yenye hizo kampuni zimegrow, zimetoka nje ya nchi, sasa zikakuwa pride of their nations.
Kwa COVID sisi bado tuko
You see, reason why nasema hiyo ni because unaona ile report ilitoka juzi ya kwamba ati Kenya is being controlled with only 120 something people. Hizo special economical zone ndio zimesaidia India ikakuwa actually top 10 saa hii. Kama ni manguo, aende ajenge Turkana, a very good special economical zone yenye ina capacity ya kuprovide nguo Kenya na kuuza nje.
Yes. So today I'm delighted and happy again to have Mark. Mark, welcome.
Asante sana.
Yeah. Nchi yetu ni kama yaenda kwenye maumbwa. Our country is going to the dogs. What's up?
Purely ni mambo ya decision making. When the decisions are made wrongly, you know the economy ina control the aspect of the livelihood of people, and people need to live and to look for ways to survive.
Yes. Yes. Uh-huh.
But now the people who are mandated to make those decisions in regards to their livelihood are messing it up. And that's why normally when we become bitter with the president, it's not because we do not know that they are MCAs or MPs or senators or governors, watu wenye wanasemanga tuanzie kwa grassroots, but it is because yeye ndo ana control nearly 85%, the lion's share of whatever is being collected and even being borrowed in our budget.
Yes. Yes.
Our GDP, nearly 80% ni yeye ndo ana control. And ana control by what?
Uh-huh.
Pesa nyingi inaenda kwa the national government, then ministers have to make decisions. But if those ministers are not making the right decisions, what do you do?
Okay. Yes.
You blame the president, who's the appointing authority. And that's where the problem comes in.
Yes.
So we are not ignoring the fact that we live in a new constitution under 2010 that power was devolved. But now we are looking at the person who's controlling 80% of it, to a point where imefika pahali ana manipulate even the MPs who make decisions, that you have to influence them either through cash or intimidation to make decisions to your agenda.
Mm-hmm. Okay.
And that agenda is not people-oriented, it is selfish-oriented.
Yes. So does it mean that actually the perception is true that all these institutions are not independent, as they so say?
As under this regime, they are not independent. That one is factual because you have,
Okay. Have they ever been independent any time in this country?
you see, ever before the Constitution 2010, it was obviously they were not independent. But now the first president to actually try and implement the new Constitution 2010 was Uhuru Muigai Kenyatta.
Okay.
And you can attest here that Maraga not once or twice made decisions that were unfavorable to the executive.
Mm-hmm. Okay, yeah, sure.
Alikuwa na nullify a lot of decisions, even the Court of Appeal.
That is true. That is true.
So then the judiciary ndio ilikuwanga a body that Kenyans actually entrusted and actually trusted, believed kwamba hao ndio wanaweza protect at least the well-being of this country.
Yes.
Even though the executive was going in a different way, but the judiciary under Maraga specifically, Kenyans had hope kwamba by the way we have an entity that will protect our rights. But now currently Martha Koome is not doing anything much.
Yeah.
He has not proved anything much. Now when you look at the National Assembly, sasa hapo ndo place vituko huko ndo tunasemanga hata
Yeah, it is a comic theater nowadays.
bana pale ni hata si content creator. Those are confused fellas. So you move away from that and then you come to the executive. Sasa hapa ndo hakuna goodwill. These are mercenary. Mwenye ameamua sasa atamaliza Wakenya kwa hali na mali. Huwezi niambia at this point. And by the way, sometimes even mad people speak the truth.
Mm-hmm.
Unajua wazimu anaweza kuambia by the way pale nyumba inachomeka, utaignore lakini urealize by the way inachomeka. Gachagua is not the right person to admire in terms of a leader. But Gachagua warned us concerning kwamba mafuta inaenda kupanda.
Yeah, sure. Yes, yes, got in so right, eh?
Last week na akapiga kelele. All of a sudden wanasemanga even a wrong clock, is it a broken clock can make can say time to at least twice.
A broken clock is right as a fault. Yeah.
So at the end of the day, the broken clock that you have as Gachagua alisema the truth.
Correctly. Yes.
That by the way, William Ruto ana exploit wananchi.
Yes.
Because he just mentioned question one thing.
He got it right.
When Uhuru Muigai Kenyatta, wakati kulikuwa na shida ya Russia na Ukraine, ukweli mafuta ilipanda because sasa hiyo war ilipandisha bei ya mafuta. But si Uhuru Muigai Kenyatta aliweka subsidy ya kuprotect mwananchi wa kawaida. Unaona? And then number two, Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ameangalia, alikuwa ame make sure kwamba all these alternatives ways zenye mwananchi anaweza tafuta njia ya kuishi, hata increase tax. Pay slips aka protect kwamba hakuweka a lot of taxes pale, and then petroleum products hakuwa make a lot of taxes, unaona? But William Ruto, the first implementation alifanya in his first budget ya 2023-2024, aliweka tax ya petroleum products from 18%, from 8% to 16% ya petroleum products. Mafuta ina control nearly 70% ya livelihood ya mwananchi.
That is true.
Because we need fuel to survive in all aspects. Movement, production, cooking, hizo byproduct, everything, nearly 70%.
Everything. Absolutely.
So when you put tax yenye ni unnecessary, then already livelihood inaanza kupanda, cost of living inapanda juu. Now look at it, a crisis has come kwamba by the way, there's an international war conflict that inaendelea places yenye where mafuta inakuwa produced in Iran na hizo areas ziko hapo, the Gulf regions, zenye zina control, at least zinasaidia kwa kusupply mafuta. And then you look at the conflict inaweza kuwa prolonged because of the egos of the specifics, West na how. Now sisi wakulima wadogo kama Waafrika tunategemea hizo mafuta, hatujafika pahali tunaweza jitegemea. Then at this point we expect our leaders to put on measures yenye ita protect mwananchi because we already know kwamba capacity yetu haijafika kama hizo ligi. Now another person who's called William Ruto from nowhere ana increase mafuta juzi last jana ya EPRA by 40 shillings, na anajua vizuri sana, by the way, yeye mwenyewe alikuwa ashaeka tax. Sasa hebu niambie kama huyo president si mercenary. Huyo ni mercenary, because mercenaries are people who do not have even humanity in them. That is a mercenary. And at the end of the day, now that's where I totally disagree na anyone who's saying two term. So me, I'm saying one term because our president lacks goodwill.
What other way could he have been able to solve out this problem? You can see that.
Remove tax. And by the way, that mad person I've told you called Gachagua said it. Alisema, alituambia warning last week but one. I think it was either before mambo ya mazishi ya ule senator or before, within that period. Akasema the best way we recommend is for William Ruto to remove the unnecessary tax. Atoe hiyo tax ya 8% irudi to 8, 16% irudi to 8%. Atoe hiyo road maintenance levy ya 7 shillings itoke from 25 shillings irudi to I think ni 18 shillings, 17 shillings, I think around 17 or 18 shillings, irudi mpaka hapo so that Kenyans actually 18 shillings so that Kenyans can survive. You see, when you remove that tax, then even though nini EPRA imeongeza 40 shillings, kuna venye bei haitaenda juu, tuta live within our means. This is the right time where you bring such kind of a policy. But who is Ruto? He does not care. Yeye sahii anatafuta pesa ya campaign, anatafuta pesa ya campaign, ajaze ajaze so that next year he can buy Kenyans whichever way he believes and use goons to intimidate. That is our president.
So does it mean that actually we are beyond redemption in terms of the goodwill?
We are not beyond redemption because our redemption is just to vote against William Ruto. Asirudi two term. We are not beyond redemption. And actually, there's so many Gen Zs, not even so many. The many people who are saying that Niko Kadi, the front runners who are championing Niko Kadi initiative, should know kwamba we do not need a revolution. Wamekuwa wakisema we need a revolution. To me, I'm totally against a revolution. We need a change of mindset. The problem we have is a change of mindset. We are dealing with people who have some aspects ama some I don't know, traits. The level of greed to them. Unajua hakuna kitu mbaya ama noma kudeal na mtu mwenye ako na scarcity mentality. Because even if you give him much, bado ataona haijatosha. When Eric Latif alikuwa anauliza the right question in 2022 that, by the way, how much is enough?
How much is enough?
And then the guy just said, "Enough is enough."
Enough is enough.
That was a divine indication That God was just telling us, this guy, bana, be prepared. But now again, I always don't blame people who voted for William Ruto, because by then also Raila Amolo Odinga was not having the right conversation. So as per now, William Ruto has shown us how much enough is enough. And towards 2027, our resolute is just one, to vote one term. Na to deal na huyu mtu once and for all. Tumalizane na yeye, tumweke kwa kaburi ya sahau, and William Ruto will be the best example of how we deal with bad leadership now and in future, for posterity, for the young people, for the many future, for the generation that will come huko mbele in Kenya.
Have you ever thought about it this way?
William Ruto.
There's a statement that he made that, what about if you guys are wrong? What? And I want to put this to you that what if maybe it is not as bad as we think it is?
It is as bad as you think it is. Because let me ask you a question. You see, William Ruto alikuwa amepatiwa a very good chance. Unajua Wakenya walimvotia, even though there are those who had doubt, but walimpatia a good chance ya kumake decisions.
Yes. Yes.
Someone argued that even though he voted for Azimio, Raila Amolo Odinga, but the manifesto that William Ruto had was the best.
Oh, was better than
Was better than Raila Amolo Odinga.
the Raila's, But he voted for Raila's. Yes.
He voted for Raila. And yeye reason ya kupigia Raila was because Raila was his tribesman.
Okay.
Alikuwa anasema wacha tu nikufe na mtu wetu, but at the end of the day, William Ruto is making a lot of sense.
Very useless. Very useless.
And to be sincere, when you look at the manifesto, and you see, it is very unfortunate, it is very unfortunate, but that is our reality.
If that's the way our electorate is the reason.
That, by the way, yeah, he was arguing that William Ruto, on paper, he had the best idea on how to run Kenya. He had a chance actually to become the Lee Kuan Yew wa Kenya. Because let me lie to you, acha nikwambie kitu moja, bottom up was a very good
I also liked the narrative.
idea kwa plate. Hata si issue ya narrative pekee, but on paper, if it would have been implemented vile alikuwa anasema, it would have been the best kind of manifesto ever to be implemented in Kenya.
I liked that narrative. Yes.
Because let me ask you a question. You see, the middle class all over the world, au ndo run the economy. Unaona? So the idea about bottom up was to empower many from hiyo point ya chini to hapa katikati. And how do you empower? The bigger picture was SMEs. Unaona hii MSMEs, that was the best picture. Kwamba give resource, pump dough kwa hizi small companies zikuwe kubwa. How did China, how did Japan, how did Singapore, how did South Korea grow?
Yes.
Ukienda uangalie historia za kina Toyota, kina Nissan, utapata they were just small concept that were being practiced back then.
Yes.
Gava ikaona, by the way, there's an opportunity here. And instead of us creating other alternative, wacha tu pump dough na waka protect hizo industry, hizo kampuni to a point yenye hizo kampuni zimegrow, zimetoka nje ya nchi, sasa zikakuwa pride of their nations. Sasa ukimention Japan utasikia, hey, Toyota ni ya huko, Nissan ni ya huko.
Yeah.
Ukienda China utasikia the best kind of gadgets, hizi ma smartphone wanatoa masimu zingine bana, technology inatoka huko the best.
Yeah. Yeah.
Ukienda South Korea unasikia Huawei. Unaona?
Yeah.
So very great brands. How did they see ati serikali ndio ilianza? Someone just came up with an idea. Citizens waka practice for a short period, then somehow, somewhere, the right leadership ikaona with a sound mind ikaona, by the way, there's an opportunity here, we can invest in it, na wakamwaga do.
You can invest in it.
Hizo ndo zilikuwa MSMEs back then kwa hizo nchi na zikagrow. Lee Kuan Yew in Singapore amebuild industries. How? Those industries were small companies, zilikuwa MSMEs, wakamwaga do. So you allow credit, you actually not only allow credit but also you pump resources to small companies. Zikishaanza kugrow, issue ya unemployment inaanza kuisha. Unaona? Then again, all of a sudden you start trading with those companies. Unapata saa hii Japan inaanza kuexport products zao za magari, na hiyo gari una notice si government ilikam na hiyo idea, ni mwananchi tu mwenye alikuwa na with a very good idea na waka practice.
Sure. Yeah.
Right now in Kenya, agriculture ndio ina provide 60% of employment in Kenya.
Yes.
Now agriculture nini, ukienda kuangalia in most advanced countries, enzi za kungojea mvua inyeshe ndo mfanye agriculture iliisha. Sasa William Ruto, to be sincere, after 4 good years, do you know how much we use to buy food outside?
That's so primitive, huh?
500 billion. A half a trillion. So which means William Ruto ametumia 1.5 trillion kununua chakula, rice, sugar, whichever.
Yes.
Ametumia 500 billion kubuy chakula. And yet if he reinvest that money kwa economy, to be sincere, atakuwa amesort issue ya food security, na number two, atakuwa amesort issue ya unemployment.
Issue employment. Yes.
Why? Because an average industrial park, unajua, I was observing how China grew. Do you know kwamba si Mao Zedong, if you look at history, is not the one who actually built China to where it is.
Yes.
There's one man called Deng Xiaoping.
Oh.
Anakuwa na kajina kengine very interesting, Deng Xiaoping. Deng Xiaoping, ukigoogle.
He was a he
He came after Mao Zedong. Aliingia in presidency in 1977.
Yes.
That guy is the one who came with the concept ya kwamba communism will not help China.
So they had to do some capitalism in it.
So they had to infuse capitalism with communism. Communism actually only governed their aspect, their social life.
Yeah.
But in terms of the economy, capitalism is what they ali infuse.
Yeah, I saw that.
So capitalism, they had to allow their market to foreigners to invest.
Yes.
Then from there, akaanza kuobserve the few SMEs zenye ziko pale na akaanza kupump do. Unaona? Vile alianza kupump do, what happened? Kampuni zikaanza kugrow.
Would thrive kabisa.
Kampuni vile zilianza kugrow, yeye what he did was to ensure that there is stability. A very good political stability and a very good conducive environment so that those companies can grow.
Political stability. Yes.
Eventually, China's walianza kuappreciate na alikuja na ile concept yenye Raila alikuwa anasema majimbo, where every region pakuwe na special economical zones. Special, na ukienda by the in China utarealize ziko, even in India ziko, na India hizo special economical zone ndio zimesaidia India ikakuwa actually top 10 saa hii from nowhere. India sahii ni namba 5 kwa economy. Special economical zone ni like this. Ukienda Western utapata probably sisi tuko wazuri kwa mambo ya miwa, sugar, na kulikuwa na Webuye pan paper. Ukienda Nyanza kuna the blue economy, mambo ya samaki. What do you do? You build industry relevant to the economical activity within that region.
Of that region, yes.
So that is a special economical zone. So what do you do? Number one, you empower those people.
Yes.
Now that empowerment can come by you building an industry. Zikishaanza kugrow, now you absorb the young people or the many people who are unemployed pale. Then from there utapata alternative ways of economy nini, za kumake a living hapo. Utapata consultant, because I won't lie to you, utapata maybe hata lawyers wanaanza kutokea. Kuna industrial lawyers au company lawyers. Kuna so many alternatives ways za ku build economy zitaanza kugrow only because you build one industry.
Sure.
Na hapo ndo place unaanza kupata opportunities zinaanza kugrow.
Yeah.
Zikishaanza kugrow, when you become better, what do you do? You export. Saa hii sisi ndio tungekuwa tuna export samaki nje. Ati saa hii nilisikia ati mpaka Kenya, China inaleta samaki Kenya.
We are importing fish.
Na tuko na fish. Sasa you look at how myopic a greedy man called the president saa hii. Greed can really mess you up, even when it is very unnecessary.
Yeah.
Rudi hapa Western. Western saa hii ati tunaanza kuimport mahindi, rice.
Yeah.
Na yet hata sukari saa hii inaimportiwa. Yet tukitengeleza hizo kama hiyo Mumias special economical zone, we build industry. And do you know an average industrial park, ukienda along Mombasa Road utapata kuna industrial parks. Hata hapa Baba Dogo kuna industrial parks. An average industrial park ina ranging around 5 billion shillings. An average. Hiyo inaweza employ around 10,000 young, 10,000 people. Now, I was just thinking out of the blue moon, if William Ruto uses 500 billion shillings kununua chakula kutoka nje, if he just spends per every 47 county 5 billion shillings, of all the 47 counties atumie 5 billion shillings, atatumia less than 150 B.
Yes.
Sawa sawa, 150 B no make instantly 10,000 people employed.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa. So Samburu, Turkana, Samburu, these are places where they are less populated.
Yeah.
Utaanza kurealize kwamba once you put an activity like that, our set issue ya banditry, wasi wanaanza kupata job.
Yeah.
Na wakishaanza kupata job, do you know what will happen?
Sure.
Do you know what will happen? Kwamba decongestion in Nairobi itaanza kuisha. Watu wataanza kurudi makwa.
Yeah, because that there's no value. As in, why should you?
Cause unaanza kupata the opportunities. I'm looking in Nairobi.
If you can get in the neighborhood here, why?
Sahii tungekuwa tunafanya hii podcast somewhere in Kakamega or in Kisumu.
Sasa tungekuwa tunasema nini bwana?
Tunafanya podcast in Kakamega.
Sema tu wewe bwana, unasema mambo yako ya podcast.
Tuna deal na samaki tukichapa pod. And probably hatungekuwa tunasema one term. Tungekuwa tunaongea any other aspect because yenyewe life ina involve a lot of things.
Yeah, sure.
But now we are Tumekuwa caged into speaking politics because these are the people who make like 99% of our economical decisions zenye na affect our livelihood.
Yeah, sure. Tumekuwa narrowed, eh? Yeah, sure.
So now the problem comes on board kwamba, by the way, William Ruto is not thinking out of the box. And you see, if you use 5 billion per year in all the 47 counties, less than 150 billion shillings. Kwa hiyo 500 billion umebaki na around 300. Around hiyo 300 B, nilikuwa naangalia juzi the total cost of all the irrigation schemes zenye zilikuwa on paper wakati wa Uhuru mpaka saa hii. Galana Kulalu, Arror and Kimwarer, Thwake Dam, kuna ingine inaitwa Boru, sijui Boru au ni Boru gani. The major top 5 zote, do you know, zote hazipitishi more than 200 B or even to the higher 300 B. So within the first financial year, if William Ruto angechukua hiyo 500 billion yenye ananunuanga nayo chakula, achukue tu 150 atengeleze industrial park. Hii 300 I make sure kwamba amemalizana na all irrigation schemes mpaka saa hii, 4 years down the line, with 3 financial years, William Ruto with a budget of 1.5 trillion shillings, mpaka saa hii, mpaka saa hii William Ruto hajamaliza any irrigation scheme.
Because the subsequent financial year angekuwa na save hiyo pesa.
Na hiyo pesa yote imeenda wapi? And that's why our anger inaanza kuboil. Because when I look at William Ruto, I see, by the way, there's no goodwill. I call him a mercenary because that is a mercenary who's depriving lives, our economical livelihood ana deprive. Mtu anakunyonga na akunyimi hewa, anakunyonga aje? Anakunyonga, anakunyima opportunity ya wewe kusurvive. Anakulock. Saa hii the many young people wenye wanatoka campus, they cannot practice hiyo kitu skill yenye wamesoma shule, at they have to go affordable housing pekee. Yaani mtu mwenye amesoma medicine, mtu mwenye amesoma medicine aende, and then
Na Talanta Stadium. Hata kazi ya mjengo Talanta Stadium.
Ruto anasema ati wa vijana waache kuchagua kazi. To be sincere, economies grew by diversity. You do not go economy by you straight jacket at one thing. Hapana, you allow diversity. That's why utapata alternative ways of making a living.
Yeah, sure.
Utapata kama hii peke yake podcast inaleta do.
Ah, mimi bado sijapata pesa mimi.
Oh, sasa wewe ni billionaire. Advertise, advertise, advertise hapa. So at the end of the day, an upcoming billionaire ndio hii. This is the new inaitwanga aje? Steve Harvey show. So at the end of the day, what I'm saying is this, eh?
Yes.
If William Ruto reinvest all that money that he's using to buy food outside, you see, number one, atakuwa amesort so many problems only with a simple decision. Unaona?
Sure.
Just using money in the right way. Unaona? Atakuwa amesort issue.
Making it bring value.
Saa hii hatungekuwa tunalia ati floods zinakuja. Because hizi floods, the reason why tuna have flood is because, not because the rain is more, is because our drainage system iko messed up. And at times, mimi husema na exonerate Sakaja of this decision.
Yes.
Why am I saying this? Because Sakaja, si yeye alijenga hizi buildings. Nairobi iko over congested. The only place I'd blame Sakaja is simply because of garbage collection, usafi. Hapo ndo place nalaumu Sakaja because him, yeye naye anataka kuanza kulala ati ni drainage. Do my friend, I agree Nairobi is over congested and it is not your problem. But now issue ya kucollect, issue ya usafi si ya national government.
It's a county government issue.
Bana, you are being una allocate you more than 20 B ya equitable share. You yourself, you have a capacity of collecting nearly 13 billion shillings, more than at least nimekupatia to the lower side 13 billion shillings.
Yes.
So at least in every financial year, Sakaja, you have around 30 B. Kucollect tu garbage collection ni shida. Kuweka tu magari zichukue takataka ni shida.
Kwani how much is it to do that?
Thank you. Sasa that is the question. Kuchukua tu garbage collection ni shida kwa Sakaja, ku sure tu kama Nairobi iko safi. And that's where we have a problem.
Or is it the cartels also what?
Hapo ndo place yenye nasema Sakaja hapo nayo umefail. Hapo usiwezi laumu William Ruto.
Maybe the cartels are curtailing him from.
You see, no, by the way, let me not lie to you. There is no issue of cartel because hata yeye mwenyewe Sakaja hajatuonesha goodwill.
Yes.
Hajatuonyesha an intention ya kwamba anataka kusortishia garbage. Huwezi niambia hapa Nairobi ati kuchukua haya, hata kama hao macartel yuko.
Oh, okay.
So you agree with them. You agree, by the way, because kati ya kitu ya cartel inakwanga moja.
Yeah, you negotiate now them.
Kila mtu apate shimo yake ya kukula.
Shima yake.
So unamwambia, by the way, sasa hii ya tao, shimo ya tao wewe kuanga una collect.
Wewe takataka wewe. Ni yako.
Na ukikosa na kunyang'anya hiyo tenda. Shimo ya estates, Eastlands, wewe ndio unachukua. And na wewe kazi yako tu unatuma watu wa county, watu wa kutembea waangalie kama ni usafi inafanyika.
Ah, hapa ni ndogo, hata naenda mwenyewe.
Hata tao huwezi niambia bana, bibi, huwezi niambia ati sahii hapa hii ndo tao.
Hapo nakuja tu wewe peke yako.
Ati hii tao mpaka tuko na parliament hapa si tao huku ndo. By the way, siku hizi uptown ni hapa hii.
Huko Remtula huko hapa hivi, huko ndio uptown. Downtown inaanzia Parliament.
Huku Loita Street na Loita huku ni wapi?
Hakuna downtown imeanzia hapa Harambee.
Hapa Parliament tayari huko ni River Road tayari.
Do you know why I'm saying so?
Yeah.
Hebu imagine saa hii with the new invention ya manganya. Bana, ukisimama pale Harambee kando ya Parliament, unaona nganya inaingia. Ni lini wewe uliona wakati wa Uhuru nganya ina hapa kando ya Harambee House, pali president anapark gari, pali Kindiki yuko, pali Parliament Wetangula amekaa, pali Amason Kingi.
Zinaingia siku hizi hata hapa hai surely. Nganya inapenya hapo bwana. Wacha hata nganya. Unajua tafadhali nganya, trolley is trolley.
Mimi trolley inaweza kuwa imebeba briefcase ya MP. Hiyo hiyo weka jam. But nganya na mafirimbi, mavuvuzela, nganya inapita katikati. Alafu unakuja uniambie ati hii ni uptown. Hakuna uptown iko huko. Uptown kwanza siku hizi inaishia.
By huko Raimtula huko hakuna mchezo.
Unaona Uhuru Park, Uhuru Park ni uptown. Unaenda community, Milimani, Raimtula, huko ndio uptown. Downtown imeanzia place Senate iko. Bunge Towers, huko ni downtown.
Huko ni downtown bana.
Because of ile upuzi yenye sahii inaendelea.
Yeah. Yeah, the people are conducting themselves in downtown.
Because at the end of the day sahii hata ile picture pride ya kusema tuko uptown, ati kitambo unajua downtown ilikuwa inaanzia River Road, hata probably si River Road huko OTC.
Yeah.
Sahii downtown inaanzia katikati ya Parliament na Uhuru Park. Downtown yote. Because yenyewe hakuna tofauti ya Parliament na River Road.
Kweli kabisa.
To be sincere, kama ni takataka, kama ni hakuna difference. Sasa how do you tell me that we have a government, a county government?
Yeah.
Takataka huwezi beba, hata kuweka kabro. Kabro zimewekwa nusu nusu. Unataka kulaumu national government?
But they
But mimi on that totally I will exonerate, nitatoa William Ruto hapo. Hapo ni kazi ya Sakaja purely. But now pale nablamia William Ruto ni he's not thinking out of the box.
To come and solution for Nairobi everywhere.
People are congested in Nairobi simply because they are looking for opportunities.
Yes. Yes.
Decongest, how do you decongest urbanized areas kama Nairobi? Because this is the most urbanized county in Kenya we have. Sawa sawa.
Absolutely. That's true.
And the rest is a town. How do you decongest it? It's because you start developing other counties that are so remote, kama Samburu, Turkana, Marsabit, hizo develop hizo counties, Taita Taveta, Kilifi.
Other towns and yeah. Yes.
When you allow industries to be built there, Wakenya hata watakwambia ati one term, utaanza tu Kenya, Mkenya anasemea wapi na amesikia kuna opportunity.
Ati term yake inaisha?
Bana, mimi uliza, unajua by the way, if you want to know this is very serious.
Hapana, huyo aendelee. Yes.
Kuna huyu jamaa wa minister wa labor anaitwa Alfred Mutua. Alimake two joke because ilipatikana ni fake. Alimake two joke that Germany inataka wa Kenya wafanyikazi 200,000. Did you see the number of young people wenye waliflock KICC kutafuta passport? Did you see?
A lot of them, a lot of them.
So if Kenyans are that, I don't know, desperate to actually leave their own country and go look opportunities outside.
Yeah.
Imagine if that same opportunity anatafuta Germany, uicreatie Turkana, pahali mafuta imepatikana, uicreatie Kilifi.
Yeah.
How many Kenyans, young people wanatoka Nairobi?
Sasa pia tuna mat.
Saa hii Sakaja angekuwa na deal with a population of around 2 million. Out of, because I assume nasikia inakuanga around 8 million. Saa hii ingekuwa population of 2 million because many Kenyans wenye wako hapa wamekuwa distributed kwa other counties.
It could have been a beautiful city.
Mtu ameenda Marsabit only because the president who's controlling the lion's share of our GDP amethink out of the box.
Yes.
But what is he thinking?
Absolutely, absolutely.
Ati saa hii niko na debate, saa hii hapo tuko na debate na wangwana fulani. And I was talking how this government has really failed our education sector.
Yes.
And we were talking about, this is the government that has allocated the highest amount of money for education. Now, we were looking for the value that that money has added to many Kenyans. Then there were maybe some people walikuwa wanasema, do you know kwamba the number of classrooms zenye William Ruto amejenga ni nearly 17,000? Nikamwambia, okay, aya, hizo number of 17 classrooms zenye amejenga, translate it into schools zenye amejenga, because to be precisely William Ruto has the capacity, looking at the budget, anaweza tengeneza. Akasema hapana, William Ruto within Nairobi alikuwa anaenda kwa MP anatengeleza na CDF classroom, yeye anaongeza classroom. Nikamwambia okay, William Ruto is not thinking out of the box, because the reason why classrooms hazitoshi kwa hiyo area ni because watu wamecongest. Reason why watu wame congest Nairobi, mashule zimejaa Nairobi, zimejaa watoto kwa Nairobi because watu wamecongest.
Hapo yes.
So instead of him building classrooms place yenye iko congested, why don't he build a school place yenye haiko congested aende Turkana ajenge shule huko? Na akijenga shule huko, what will happen? Watoto wataanza kwenda huko, utaanza kuona hata boarding school huko. Then what do you do? You also create an economical activity in that area so that people Families that are located here wanatafuta livelihood hapa ndo watoto wasome karibu waanze kumove.
The neighborhoods around there. Yeah. Yeah. Yes.
Which means William Ruto within 3 good years angekuwa ametransform Kenya into Singapore.
Mm.
But yeye ametumia more than I think saa hii ile pesa yenye ameborrow more than hiyo budget yote.
Absolutely. Mm.
Ukichukua budget zote, uchukue ile pesa yote ameborrow, hiyo pesa yote, trillions and trillions of shillings, ametumia kuuza hope.
Mm. Yes.
Yeye anauza hope, yeye implement. And it is very dangerous, a government that is collecting taxes to sell hope. You're not supposed to be selling hope, you're supposed to be creating solutions, and William Ruto is not a solution provider.
Yeah.
So to me, tukiangalia 2027, the reason why we are saying one term is because William Ruto is not providing solutions, not thinking out of the box, and that is where our problem comes in.
Oh. Mm. Mm. So do you think this Muthurwa part of this Nairobi? Is it Nairobi still?
You see,
Muthurwa City Stadium around that area. Is that still part of Nairobi? Because that place is dirty,
and hiyo sasa kwa uchafu tunalaumu Sakaja kwa uchafu, but now pahali penye ndakuuliza, those are Kenyans, si ndio?
very unhygienic, unhygienic. Mm.
The reason why that place is dirty is because those Kenyans who are there are looking for opportunities.
Sure.
So they are looking for opportunities because the only thing that revolve around hiyo Muthurwa na Gikomba vile alienda kubomoa, it was because the only activity ni retailing.
Mm. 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 Yeah, sure.
Either you sell food or you sell clothes, hizi immediate goods, zinaitwanga fast moving goods, nguo, chakula, vitu kama hizo, troli, vitu za kwenda haraka haraka ni retail.
Yeah. Mm. Mm. Yes. Yes. Haraka.
Unajua, by the way, in Kenya the number one industry in Kenya ni service industry na ni retailers.
Mm.
So utapata tu wholesalers twingi tuko pale, na hiyo wholesalers zinakuja na manguo za Gikomba, zinakuja na bale.
Yes.
So instead of William Ruto kung'ang'ania hiyo, if he angetengeleza special economical zone, kama ni manguo, aende ajenge Turkana a very good special economical zone yenye ina capacity ya kuprovide nguo Kenya na kuuza nje.
Mm. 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 Yeah.
You see, number one, hata hawa Wakenya bale kabla wabomole wangekuwa na shift wenyewe wanaenda huko.
No. Mm. Mm.
Sasa hii ungeweza kuona hiyo kitu wanaanza kumove.
Mm.
Unaona?
Kumove, yeah.
Reason why hawa Wakenya wamecongest hapa ni sababu ya traffic.
Mm. Mm.
Wakenya wengi wanafanyanga hawking place traffic iko. That's why ukiangalia tao bana, saa hii tao hawking inafanywa tao places hata huko una expect.
Mm. Mm.
Hata si ajabu kidogo kidogo utasikia outside Harambee House hawking inafanywa.
So sad, so sad.
Wameweka tu vitu chini, hawking ianze kufanywa.
Eh.
And mimi sometimes, in as much as nasemanga yenyewe by the way hakuna order, but to some extent sababu kuna utu na unaona huyu ni Mkenya mwenzako, unasema by the way sasa atakula aje? Because sasa simlaumu because president mwenye amekalia kiti hafikiri, hawezi notice kwamba hawa watu by the way ni opportunity wanatafuta.
Yeah, sema tu mpromote tu. Mm. Mm. Mm.
And that's why I'm saying kama angekuwa ni mtu mwenye ana utu, angeleta hiyo rural, no, urban to rural migration.
Mm. Mm. Mm.
How do you ensure and how do you implement?
Mm. Mm.
You build opportunities in those areas. Special economical zone is the way, and those special economical zone ndo zinaturningi kuwa major industries to a point where we now start exporting our products.
Mm. Mm. Mm.
But umeuliza good question.
That is true.
What is the difference between Muthurwa and Parliament Road?
Mm. Location.
It's only two at the end of the day, hata si location. Okay, inaweza kuwa because location wote wako within CBD tao.
A distance.
But ile kitu tu mimi naweza sema ati ni pale tu wamewekewa ma G4S ama sijui ma GSU.
Mm. Mm. Mm.
Ati hiyo ndio restricted tu. Ati ukitaka kuona MP wako mwenye ulimpigia kura unamuonea kwa grill.
Mm.
Alafu siku ile ya kupiga kura next year unaanza kumuona mpaka anakuja kula na wewe kwa hoteli ile Wamtas.
Mm. Ah, anakusalimia kabisa kwa mlango. Eh, eh, ako hapo.
Unakula hapo chini, amekaa hapo anakula chapati choma, anakula na wewe hapo saa hiyo.
Eh, PR.
Lakini baada ya kupita amewekewa kwa grill pale, unaenda kumchungulia ndani ya grill.
Eh, eh,
Naweza ona we mheshimiwa wangu. That is the only difference.
eh.
Restriction tu ya GSU.
Mm, mm.
Otherwise, hawa watu wangekuwa hata wanauzia hapa because there is no difference.
There's no difference.
If you look at that environment na Muthurwa, hakuna difference. Ni pale tu wameweka magrill tu.
Hey, whatever. Yeah.
Unamuongelesha ni vile unaenda kuongeleshanga ma priest mahali ati unaomba msamaha because wamejieka huko.
Mm, mm,
Wamewekewa tu huko. Mnalindwa against the same people wenye wanawalipa mshahara.
yeah.
These people pay taxes so that you can get salary.
Mm, yeah.
Then you unawekewa grill against the same person who's paying your salary. Yani umewekewa grill against your own boss and is your employer and is the one who's supposed to ensure kwamba unafanya kazi. Wewe umewekewa grill. That is the Kenya.
Mm,
That is the African mentality and the Kenyan mentality we have.
mm,
And William Ruto is the Total good example of how the African mentality, how bad it is leadership na hiyo African mentality. Europe, there's a country, I think ni Netherlands or I don't know which one, where a president yuanga anaendesha baiskeli.
Croatia.
Unamuona, unaona hiyo Muthurwa, umesema Muthurwa kama ni Nairobi. Ungemuona William Ruto na anaenda kama hiyo nchi anaendesha baiskeli along Muthurwa, anatumia Jogoo Road, anaenda State House.
It's not Croatia? I think so.
I'm not quite sure. But probably Croatia because iko within Europe.
Switzerland.
Inaweza kuwa because hawa say wameadvance bana, life ya wananchi wao iko poa pale, hakuna distance ya rich and poor. Unaona sahii middle class, hata sijui naweza sema ni gani middle class, sijui ni watu wa Karen ama middle class ni wapi?
Ni wewe bana. Mark uko middle class. Sisi bado tuko.
You see, reason why nasema hivyo ni because unaona ile report ilitoka juzi ya kwamba ati Kenya is being controlled with only 120 something people. So you can imagine kama hao ndio huko class ya juu, the nilisikia hiyo jina, the bourgeoisie wa huko juu top 150.
Top class.
So sasa hii ingine yote ni middle class. Runda middle class. And you can imagine kwamba ndio ujue sisi tuko wapi.
Then where are we?
So at the end of the day, my argument is that simple. When you go to that country, there's no ati bourgeoisie, hapana. The middle class hao wote wako at the level. Systems are functioning. So to a point where even wewe kuona president with a convoy of vehicles, bana, president wetu, I saw a report. Ai bana, executive yetu inaharibu do. Ai hapana bana. Bana,
It looks funny when you see
our president convoy yake, I think nilikuwa nasikia within 3 months ati ametumia 300 million shillings kufuel hiyo gari, hizo magari. Kindiki, Kindiki within a month ametumia 150 million kwa kutembea na chopa, per day 8 million.
Might be possible. Might be possible. Yes.
Na sasa hiyo unasikia kuna mtoto in Turkana hana classroom.
Think.
Ati sasa hiyo ndo tunachapiwa kipindi ati Nairobi mnajengewa classroom mbili, achajenga mashule.
Yeah.
Sasa hiyo pesa ya capitation imechelewa. Sasa hiyo ukienda Nairobi Hospital, not Nairobi Hospital, Kenyatta National Hospital, per day inategemea 50 million kurun kuensure kwamba chakula ya patient iko, mashini ya kutreat wagonjwa iko, madawa ziko. Inategemea 50 million. Someone is using 150 million kutembea kwa machopa kuuza ni fire si fire. Wewe Goliath ametumia hiyo. That is our Kindiki. Bana Gachagua kumuita soprano ni soprano. That is the problem with the executive we have. And then ukiambiwa one time you get angry. Unaambiwa unataka kusikia kuna tu watu wamechanganyikiwa two term. Two term. Na pesa inaenda into wastage. So mimi ukiangalia huyo president, wapi kitu ya kusema two term? Bana, pangekuwa na half term. Unaona vile majuu, you see abroad system, midterm election.
Midterm elections.
Bana, William Ruto angekuwa alitoka 2024. By the way, we need to introduce it, but though, you see, to me, I've realized kwamba, and this one I'm saying openly, you see in developing countries, countries that are third world, we do not need democracy to develop, to move from third world to first world.
I think we need to introduce that thing here. The midterm elections.
We
Yeah, democracy is expensive and derailing. Eh? I
need a dictatorship system, a benevolent system.
think not dictatorship, maybe a monarch or some form.
But the only thing is, let me not lie to you. You see China, Singapore, South Korea, there was some aspect of dictatorship that made them grow. I normally say, na hata sahii tuko na discuss kwamba if Tanzania ingebaki na Magufuli, sikufichi, in the next tujenga SGR with the 500 billion shillings na si electric.
Wangechukua.
Magufuli alijenga hiyo SGR with nearly a quarter of that cash and it is very efficient till now.
Yeah.
Ethiopia used nearly, hata si a half, maybe a quarter of that amount. Na saa hiyo SGR kwao iko efficient. Sisi tumetumia that whole amount na inaishia Syokimau. Saa hii ndo tunaambiwa tunaenda kutumia 600 billion again kumalizia SGR mpaka Busia kwetu. And kuna mtu anasema, "Hey, who estimates that amount?
Hii ni laana manini bwana.
Nani anafanyanga audit ya kutuambia kwamba hiyo pesa inafaa kufika hiyo bei?" National Infrastructure Fund, Sasa William Ruto anatupigia kipindi akichukua pesa yoyote anaweka kwa national infrastructure, ndio Kenya iturn kuwa Singapore. At we are looking for 5 trillion shillings. 5 trillion shillings ndio we need. Sasa mimi nauliza, nani anapeananga oversight ya hiyo kiti?
Yes.
You see, the consolidated fund iko na entities nne zenye zina oversight. The National Assembly, sawa sawa. The Ethics and Anti-Corruption pia iko hapo inaweza oversight. Auditor General, Controller of Budget na even Treasury itself.
Oh, okay.
Sasa hii creation ya executive pekee, how does an executive oversight itself? Wewe ushaiona fisi imeiba mnyama ikakula, then inasema acha mimi nikuwe judge nijue nani aliiba nyama? Executive ina behave hivyo. National Infrastructure Fund, it is illegal. It is an illegal. If William Ruto had goodwill, aiweke kwa consolidated fund, pahali penye itakuwa oversight with all it is, because consolidated fund iko constitutionally placed. Hii ni wamechukua tu ka small act yenye constitution inapatia executive ka chance, waka create their own fund ya kusiphon na kuexploit na kutengeleza biashara yao.
Yeah, sure.
Sasa mimi nauliza, if kama William Ruto for the last 3 good years amecollect tax, because kitu ya kwanza alifanya, aliimplement, aliincrease tax kama 2023, 2024, 2024, 2025 bana, kama kuna mtu mwenye aliharibu pesa ya kutembea Kenya ndo wananchi waende kwa street 2024 ni William Ruto. Alimake nearly over, ilikuwa ni over nearly 66 trips within 2 good years, akatumia 6B. Aya, baada ya Gen Z protest, within 7 months aka withdraw 1.3 trillion. Bana, 1.3 trillion imepotea within 7 months, hatujui imeenda wapi. Na William Ruto anatuambia two term. Mimi nakasirikanga na huyu jamaa, nasikianga tu wenyewe. Kusema kweli, ningekuwa mimi ndio unaona huu Putin, ningefanya ile kitu na unasema tu ama Trump.
Ungerusha moja. Pardon.
Ningekuwa Trump, ningefunga macho niseme yenyewe, kusema kweli, Iran ni Kenya, na niweke tu State House ndio Iran, ama nifanye chenye nani anaitwanga aje, Maduro huwa Venezuela. Unasikia tu usiku wa Kenya mmelala, saa 6 ya usiku mmelala, mnajua kila kitu iko sawa. Mnaamka asubuhi saa 1 asubuhi mnasikia breaking news. Nani? William Ruto abducted.
Handcuffed anaenda New York kwa helicopter.
Mnamweka tu kwa street ya New York anaenda. Because by the way, this guy ana mess lives ya 50 million Kenyans.
Yeah.
How? One man, you mess a whole generation. Even though MPs are there, but our MPs can toe the line if the executive behaves.
That is true.
If the executive behaves, the MPs can toe the line because the executive ndo ina control EACC. EACC is a constitution, is a body that is created by the constitution. But the question is, who's the appointing authority? Yeye anayechukuanga jina anawekewa pale. Because at the end of the day, hata ukienda parliament, Kenya inakwanga the majority, the political party that has the majority of MPs ndio ina produce president, na hao ndo wanasaidia kupush policies kwa parliament na kuvet. Sasa if the majority pale na ene unaletewa jina, mimi hata naulizanga president na ama swali simple, EACC kazi yake wanachukuanga mabishop, watu wa makanisa. Bana, hao watu wa makanisa ndo wametumess. Mimi napenda Biblia, lakini siasa na kanisa tuwache, because wametumess. By the way, hatutaki bana. Mungu hata alisema he respects the laws of the land. Constitution haikutengenezewa Wakristo na Waislamu, hapana. Constitution ilitengenezwa watu wananchi wenye wanaishi kwa hiyo nchi, na hiyo constitution haichagui, na hivyo ndo Mungu alisema ana respect laws of that land.
Everybody in Kenya.
So if the constitution says kwamba if a person is corrupt, arrest, and you take a pastor ameenda pale kwa EACC anaombea institution, bana, maombi na constitution tofauti. Yeye ameenda kuombea mwizi, unaombea mwizi na anaiba maisha ya watu. Bana, mimi nakasirikanga sana, mimi nakasirikanga sana
Pole sana Bwana Mark, pole sana. Naelewa unachokipitia, ile pain ambayo unapitia pale, najua yeah.
juu ya wananchi.
Lakini usiwe na shaka, najua 2027 inakuja na najua utaweza kujiexpress kabisa pale.
Tuna shaka lazima bwana sahii bwana, kama kuna kwa Kama kuna kitu yenye ninayo shaka na naomba Mungu atuokoe kama nchi, ni kitu moja tu. Mimi sina shida ati kwamba Ruto hana kura. Mimi sina shida kwamba tunaweza mshinda, but nina shida tu moja. Bana, mimi sijaiona serikali yenye iko na mashini za security za kulinda nchi. Ati saa hii siku hizi polisi anaweza consult goon ku create mambo ya security. Ati for a policeman lazima waende na goon ku provide security mahali. And the Minister of Internal Security badala provide solution anaenda kupeana statement, press brief kwa rally.
Yeah, kweli, kweli.
Na anaweza kaa kwa ofisi a deal na goons. Saa hii ati siku hizi polisi na goons wanatembea pamoja. GK inabeba goons na polisi ndani ya gari moja kwenda kuprovide operation ya security.
Kabisa bwana. Mark, pole sana, najua inasikitisha sana na muda umeweza kuyoyoma na inabidi lazima tuweze tukafunga sasa.
We will deal with that man. Asante sana.
Yeah, so shukran sana kwa kuweza kubali mwaliko wetu na tutazidi kuongea punde na tukizidi kuiombea nchi yetu pia iweze
Bado niko one term. Niko one term na niko kadi bado one term.
Na ni kweli kama nilivyokuahidi, Mark ndio wale ambao wamebobea kabisa katika mambo ya kuweza kuijadili mambo ya uongozi, na siku zote tutazidi kufanya hii. Niruhusu niweze kuona katika video zinazokuja.